Mkuu wa Wilaya ya Ilala Edward Mpogolo kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wameanzisha wiki ya EFD inayotarajiwa kuanza Septemba tarehe 23 hadi tarehe 30 Septemba, ambapo dhumuni na lengo ni kuhamasisha matumizi sahihi ya mashine za EFD. Sambamba na hilo ikiambatana na mbio za marathon. Akizungumza na waandishi wa habari ameyasema haya.
Tutakuwa tuna wiki ya EFD. Wiki hii ya EFD tunatazamia ianze kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 30 Septemba 2023. Lengo la kuwa na wiki ya EFD tumeigawa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuhamasisha matumizi sahihi ya mashine ya EFD, na ndio maana tumeipa jina kuu la wiki ya EFD. Lengo la pili ni kujenga mahusiano. Ndio maana katika mikutano yetu tumekuwa wote ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, tunayo meneja wa mkoa wa Ilala wa TRA, lakini pia meneja wa Kariakoo sambamba na wafanyabiashara wa Kariakoo. Hii maana yake ni kwamba kujenga mahusiano mazuri kati ya walipa kodi kwa maana wafanyabiashara wa Ilala pamoja na ndugu zetu wa TRA, na sisi serikali tukiwa ni kiunganishi kati ya pande hizi mbili. Lakini lengo la tatu, kwa sababu tunaenda kwenye masuala ya michezo, kwa maana yake ni kujenga afya zetu kwa pamoja. Hivyo hayo ndio malengo makuu ambayo tumeona tuyaweke katika wiki hii ya EFD. Hili ambalo pia tunaomba tutumie nafasi hii kwa nyinyi waandishi wa habari mkatutangazie kwamba tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha, na kwa upatikanaji wa medali tayari zimeshapatikana, upatikanaji wa kits kwa ajili ya kukimbilia tayari zimeshapatikana, maandalizi ya ruti tayari ambayo nitaenda kuwasomea hivi karibuni. Kwa manake siku hii ya tarehe 23 tayari maandalio yake yameshakamilika. Kwenye mashindano haya au kwenye mashindano haya ya riadha tunategemea kuwa na washindi watano kwa kila eneo, kwa maana kilomita 5 na kilomita 10 kwa wanawake na wanaume watapata zawadi washindi watano. Hivi mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano watapata zawadi kwa wanawake na wanaume, na zawadi zenyewe zipo. Lakini pia tunaendelea kwa hatua ambayo iko sasa, na naomba nitumie nafasi hii kuhamasisha watu tuendelee kujisajili. Na kujisajili unapata kwenye website ya TRA. Kuanzia sasa unaweza ukaipata ni www.tra.go.tz. Kwa maana mtu yoyote akiingia kwenye TRA atapata, anaweza akajisajili. Mpaka ninavyoongea saa hizi ni zaidi ya watu 600 wameshajisajili kushiriki katika mashindano haya. Na zawadi nono zitaendelea, zitapatikana. Lakini pia wale wasajili wa kwanza watakaojisajili watapata kit, kwa maana yake watakuwa wana jezi hizi watazipata, wale wa mwanzo watapata, na wale watakaowahi pia watapata kwa ajili ya mashindano. Na unaona zinavyopendeza EFD Marathon, risiti yako ni ulinzi wako. Maana yake ni kwamba kwa nini hapo? Kwa kauli mbiu ya hii wiki nzima ya EFD ni wiki ambayo tumeipa kauli mbiu ya risiti yako ni ulinzi wako. Popote utakapokuwa umenunua bidhaa au umeuza, utoaji na upokeaji wa risiti itakuwa inakulinda. Ili mtu yoyote akikusumbua utamuonyesha risiti yako au utamuonyesha nimetoa risiti. Hivyo ni ulinzi namba moja. Lakini ulinzi namba pili ni kwamba ni mafanikio ya nchi yako, ya taifa lako. Mheshimiwa Rais Dr. Samia anafanya kazi kubwa sana. Ili kuendelea kumlinda Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni kuhakikisha unadai risiti yako au unatoa risiti, kwa maana yake ndicho ambacho Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya maandalio makubwa. Jambo jingine ambalo tunatazamia kufanya katika siku hiyo ya kwanza, kwa maana ya tarehe 23, ni labda niwaambie, nitumie nafasi hii kueleza ruti ambazo zitatumika. Kwa zile kilomita 10, tutatumia uwanja wa Jakaya, ule pale watu wanaojua uwanja wa Simbion, ndio uwanja ambao utakaotumika kuanzia na kumalizia mbio zetu za kilomita 5 na kilomita 10. Kwa kilomita 10 tutatoka pale viwanja vya Jakaya, tutakwenda pale Tansoma, alafu tutaenda moja kwa moja kujiunga na barabara ya Mwalimu Nyerere. Tutaelekea mpaka Shauri Moyo, tutakuja Shauri Moyo Machinga Complex, Na unajua sisi watu wa Ilala ruti zetu ni katikati tu hapa mji. Machinga Complex, tutakuja Machinga Complex, tutakwenda na tutapita hapa Machinga Complex, tutaenda sasa na hii barabara ya Lindi. Barabara ya Lindi tutakuja katikati hapa, tutarudi na hii barabara ya Uhuru mpaka hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa, alafu tutaambaambana na barabara ya Kawawa mpaka pale Sambusa, pale kwenye ile soko la Kigogo Sambusa. Baada ya soko la Kigogo Sambusa tutarudi kama tunaenda Jangwani, alafu baada ya Jangwani pale kidogo tutaambaambana na ile barabara ya karakana ya Mwendokasi mpaka tutakapofika Kawawa. Tutaambaambana na barabara ya Kawawa mpaka tutakapofika barabara ya Bibi Titi. Fika Bibi Titi tutaambaambana mpaka DIT. Kabla ya DIT pale kuna traffic light pale kwenye hapa wanapouzauza vitenge hapa, mama vitenge, tutaenda kuunga mnara wa saa. Mnara wa saa tutauzunguka mnara wa saa, alafu tutarudi moja kwa moja sasa mpaka Jakaya, ndio watakuwa wamemaliza wa kilomita 10. Na ndugu zangu wenzangu na mimi ambao tutakimbia zile kilomita 5, wale ambao tuna mafuta kidogo, wale wenye mapafu wanaenda kilomita 10, wale wenzangu na mimi kilomita 5 tutaondoka pale pale uwanja wa Jakaya baada ya wenzetu kutoka. Tutakwenda pale pale Tansoma, tutaenda Mwalimu Nyerere. Tukifika tutafika Kamata. Fika Kamata pale tutarudi na barabara ya Msimbazi. Baada ya Msimbazi tutafika Mataa. Mataa tutakuja na barabara hii ya Uhuru. Tukifika Uhuru tutakuja na tutafika pale China Plaza. China Plaza tutaingia katikati Muheza Street, alafu Tandamti, tutakwenda moja kwa moja Msimbazi. Tutarudi tena Msimbazi. Msimbazi tutaenda moja kwa moja paka Morogoro, Morogoro DIT, DIT tena tunakwenda tunarudi moja kwa moja sasa na Bibi Titi. Bibi Titi tunapandisha Uhuru kidogo, Mnazi Mmoja hapo, alafu kisha tunarudi kwa ajili ya kwenda Ushirika. Ushirika tunamalizia Nkrumah. Nkrumah tutakuwa tayari tumeshafika Jakaya. Kwa maana hizi ni ruti ambazo zitakazotumika, hivyo niendelee kuwasihi na kuwaomba. Mgeni rasmi tayari amesha confirm, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya ya marathon